Mchezaji mzuri. Bahati nzuri kwangu nimemwona zaidi akiwa na Sfaxien pale Tunisia. Kwenye wakati wote ambao alikuwa akicheza alikuwa anatumika kama beki wa kati, kiungo wa chini, lakini pia kama beki wa kushoto kulingana tu na mahitaji ya mwalimu, fundi wa kutumia mguu wa kushoto kwa ufanisi zaidi. Miongoni mwa wachezaji ambao pia hata umbo lake linamruhusu kucheza kwenye maeneo hayo kwa ufanisi mkubwa na kwa ubora ambao hauna mashaka yoyote. Binafsi ni miongoni mwa wachezaji wachache ambao nitawapa tiki kwa sababu nina uhakika na kile ambacho amekuwa akifanya, nina uhakika na kile ambacho nimekiona kwenye miguu yake. Mchezaji mzuri ambaye hahitaji maelezo mengi sana kuweza kumuelezea kwa sababu ye mwenyewe tu anajieleza vya kutosha, performance yake, lakini pia uwezo wa kutenda kazi kwa ufanisi. Sio kila anayepita Esperance ama sio kila anayepita Sfaxien ama sio kila anayepita Etoile du Sahel basi ni mtu kweli kweli. Nitakupa mfano mwepesi tu. Umeona Etoile du Sahel wamemsaini sasa hivi yule jamaa alikuwa Azam, yule Lukaku wa Azam, Alassane Diao. Ningekuuliza before kwamba suggest kwamba jamaa watu wa labda wa Etoile du Sahel wamekutafuta national wakasema tunataka striker, tunaye huyu hapa kwenye meza, bila shaka wewe ndio ungejikwaa ugali wa mtu, lakini wao wameona kwamba anatosha kwenda naye na tunasubiri kuona nini ambacho kitatokea. Lakini kuhusu Camara, ni miongoni mwa wachezaji ambao binafsi sihitaji tena ushauri wa mtu kwa sababu nimemwona mwenyewe kwa macho yangu kwenye mechi kadhaa na zote alikuwa akicheza kwa ubora mzuri tu ambao hauwezi kunipa shaka hata kidogo kwa kile ambacho anakwenda kufanya, na matarajio makubwa juu yake, na naamini anaweza kaja akaisaidia sana timu ya Simba kwenye msimu ujao na misimu inayofuata.